Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba Sports Club siku ya leo chini ya kocha Pablo Franco Martin wanahitaji kupata ushindi kwa sababu ni mchezo wa kwanza ambao wanacheza katika uwanja wa nyumbani na mchezo wa mwisho wanakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo ni muhimu kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba kupata ushindi. Bwana, kama unaamini Simba Sports Club siku ya leo atapata ushindi dhidi ya Red Arrows kutokea Zambia, gonga like hapo katika sehemu ya gonga like, kisha tuambie Simba anashinda bao ngapi siku ya leo. Simba hii chini ya Pablo Franco Martin ni moja ya timu tishio sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kuelekea katika mchezo huu, rekodi zinaibeba klabu ya soka ya Simba kwa sababu cha kwanza wao wana uzoefu na mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili waweze kufuzu hatua ya makundi. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo majira ya saa 10 jioni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Fahamu siku ya leo Simba Sports Club watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao Simba wakiwa wanashambulia basi wanakuwa watu wengi, huku wakiwa wanazuia basi wanakuwa watu wengi. Fahamu siku ya leo golini, basi golini siku ya leo atasimama Aishi Salum Manula, moja ya magolikipa ambao wamekuwa katika ubora mzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, huku mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Beki namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe, beki mwenye uwezo wa kupandisha mashambulizi na kurudi kwa haraka. Na full beki namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala, moja kati ya mafullback ambao wanapandisha mashambulizi na kurudi kudefense kwa haraka. Na fullback namba 4 siku ya leo atasimama Henock Inonga Baka Varane, moja kati ya wachezaji ambao wanakaba sana, ana uwezo mkubwa. Na fullback namba 5 siku ya leo ataanza Pascal Serge Wawa. Wao anaanza kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuma mipira mirefu. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwa kiongozi kwa maana kwamba anaweza kuwapanga wachezaji wenzake jinsi ya kwenda miondoko yao wakati wa kumlinda golikipa Aishi Manula. Kwa hiyo hao ndio mabeki wa nne wa Simba Sports Club. Na viungo wawili wa chini wa kabaji, kwa sababu Simba siku ya leo watakuwa na double pivot. Basi fahamu namba 6 siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Na ifahamike namba 8 siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali, ambapo Larry Kamucha Chabwali atakuwa na uwezo wa kutembea na mipira kisha kurudi kuja kumsaidia Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo Larry Kamucha Chabwali siku ya leo atasimama namba 8. Fahamu viungo washambuliaji watatu wa mbele basi ni kama ifuatavyo. Fahamu namba 7 siku ya leo, namba 7 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu. Kibu Dennis ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo siku ya leo Kibu Dennis atasimama namba 7, na namba 11 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho siku ya leo atasimama namba 11, na namba 10 siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Morrison tuikumbuke mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting aliweza kuonyesha kiwango safi sana akiwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo siku ya leo namba 10 atasimama Bernard Morrison. Na striker wa Simba Sports Club siku ya leo atasimama MK14, yani Meddie Kagere, mmoja ya mastriker ambao amekuwa na top performance ama amekuwa na uwezo mzuri sana pale anapopewa nafasi ya kuaminika. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na John Raphael Bocco, kutakuwa na Beno Kakolanya, kutakuwa na Joash Onyango, kutakuwa na Erasto Edward Nyoni, kutakuwa na Peter Banda, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Kwa upande mwingine, hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza leo dhidi ya Red Arrows. Bwana, hebu dondosha utabiri wako kutokana na kikosi hiko, Simba atashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.